Why aren't you answering? I'm calling you. What's wrong? And you have any ideas? Huh? You have ideas? You better answer my call now. Hmm? What's the answer that matters? To call me? Why don't you call people? You have to call people when you don't know. Huh? Why don't you call me? Oh, Baba.
Tiffa mtoto wa Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya clip yake hii kuweza kusambaa, na tumeiona kwa mara ya kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz kwenye platform yake ya Instagram baada ya kuiposti ikimwonyesha Tiffa akilalamika sana kuhusiana na Diamond Platnumz kushindwa kupokea simu zake na kushindwa kumpigia. Tunafahamu kwamba kwa sasa ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na familia yake ya huko South Africa umekuwa mkubwa sana, na ilipelekea watu waanze kuzungumza kwamba huenda Zari the Boss Lady ataweza kurudiana na Diamond Platnumz na wataweza kuishi tena kama zamani na vitu kama hivyo, kutokana na ukaribu ambao umekuwepo saizi. Tunaona zawadi zinakuwepo nyingi sana, watu wanatumiana zawadi, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Lakini pia ukiangalia video calls zimekuwa nyingi sana, mara tunamuona Zari akiwa karibu pia anaonekana pamoja na Tiffa, lakini pia wakiwa wanazungumza na baba yao yani Diamond Platnumz. Lakini pia ni mambo mengi sana ambayo yameendelea kufanywa na Zari yakipelekea kwenye familia ya Diamond Platnumz kuonyesha ukaribu ambao umezidi kuwachanganya watu wengi sana. Na inafahamika kwamba kwa sasa Diamond Platnumz yuko single, hana mtu. Kwa hiyo watu wanahisi na wanatamani pia, mashabiki wamekuwa wakitamani sana kumuona Diamond Platnumz akirudiana na Zari the Boss Lady. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa clip hii kama umeitazama vizuri ni kwamba Tiffa anamlalamikia sana baba yake kwa kushindwa kupokea simu, kushindwa kumtafuta, na anajiuliza ni kwa nini hajamtafuta, kwa nini hamtafuti mwanae. Ni mambo ambayo yamekuwa yakiwastajabisha sana watu, uwezo na akili nyingi ambazo amekuwa nazo mtoto Tiffa, kwa sababu kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya na watu wengine wanazungumza na kusema kwamba huenda mama yake yani Zari the Boss Lady amekuwa akimtumia Tiffa kuweza kusogeza ukaribu huu ambao umekuwepo kwa sasa. Lakini ukizingatia ya kwamba damu ni nzito kuliko maji, tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffa amekuwa akizungumza na baba yake. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukasema Zari ndo anakuwa ana play part kubwa, lakini ukitizama katika upande mwingine unaweza kuona jinsi gani ambavyo labda Tiffa naye pia anachangia sana kwa kumkaza sana mama yake yani Zari the Boss Lady ili aweze kuzungumza na baba yake Diamond Platnumz. So baada ya clip hii kuweza kupostiwa na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ameweza kuonyesha ni sababu gani ambayo imemfanya asipokee simu za mwanae, lakini pia ni sababu gani ambayo imemfanya yeye asiweze kumtafuta mtoto wake. Na tunafahamu kwamba jana Wasafi walikuwa na kipindi kipya ambacho kilikuwa kinazinduliwa, na hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinaruka kila Jumapili, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao waliamua kukirusha jana, na tuliona kila mmoja aliweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa Diamond Platnumz ameweza kutoa sababu hiyo na kusema kwamba kwa sababu ya kipindi hiko ndo maana alishindwa kupokea simu za mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho kimezua gumzo hapa ni kuhusiana na maneno ambayo Tiffa ameyazungumza kwenye hii hapa video ambayo imezidi kuwachanganya watu wengi sana, na kiukweli tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa Tiffa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ukaribu huu ambao umekuwepo baina ya familia ambayo kiukweli tunaona mambo yalikuwa hayaeleweki kabisa, mambo yalikuwa shagala bagala, huu ni msemo wa Kiswahili zaidi, na mambo yalikuwa hayaendi kabisa kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kila mmoja alikuwa anaishi maisha yake, ingawa ni watu ambao wameweza kupata watoto wawili na maisha ambayo waliishi way back ni maisha ambayo yalikuwa mazuri sana. So watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na ukaribu huu, na tunafahamu historia ambayo ilikuwepo baina ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ni moja kati ya history ambayo imebakia mpaka leo hii, kwa sababu mmoja kati ya wanawake ambao walionekana kuweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kufika zaidi mbali katika harakati zake hizi za muziki ni Zari the Boss Lady, kutokana na ule ambao tunauita ni umaarufu. Hapa walikutana watu wote ambao walikuwa ni maarufu. Zari alikuwa maarufu, Lakini pia Diamond Platnumz naye alikuwa anakuja kwenye huo umaarufu ambao Zari the Boss Lady alikuwepo tayari. Kwa hiyo historia ya maisha ya wazazi hawa wawili imekuwa ni historia ambayo kila siku inakuwa ikizungumziwa, na kitu kidogo tu kikitokea kinazua taa fulani, kinazua mambo mengi, watu wanazungumza mambo mengi zaidi. Na hii clip ambayo imeweza kuanza kusambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya clip ambayo pia tunafikiri itafika mbali, kwa sababu Diamond Platnumz ana platform kubwa ya Instagram, so kila mmoja ataiona, na hapa ndipo utaona comments tofauti tofauti. Lakini pia ukifuatilia tu kwa muda mchache ambao imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, imeweza kuwa na comments nyingi sana ambazo zimemtaka Diamond Platnumz aweze kufanya kile ambacho Tiffah ameweza kukiposti. Lakini pia tunafahamu wazazi wa kibongo bwana, wengine wamekuwa wakitoa comment na kulalamika kuhusiana na hiki ambacho Tiffah amekuwa akizungumza. Wengi wanasema kwamba Zari anamtumia Tiffah kuweza kufanya mambo kama hayo, kuweza kusogeza ukaribu. Lakini pia ukiangalia hii ni video ambayo imerekodiwa na mtu, so hapa tunamweka Zari the Boss Lady, mamake na Tiffah, au sio? So inaonekana kabisa kwamba labda Tiffah alimwambia mama yake kuhusiana na hiko ambacho alikuwa anataka kuzungumza na baba yake, na ili kuweza kufikisha ujumbe Zari the Boss Lady ikabidi amrekodi video clip hii hapa ambayo sasa ametumiwa Diamond Platnumz. Na kitu kingine ambacho unaweza kujiuliza ni nani ambaye ameituma hii clip kwa Diamond Platnumz. Haya ni mambo tu ambayo kiukweli watu wanasema kwamba mwanamke ambaye umefanikiwa kupata naye mtoto au watoto ni vigumu sana kuweza kumwacha na ni vigumu sana kuweza kuvunja ule ukaribu ambao mara nyingi unakuwepo. Ukaribu ambao unatengenezwa na watoto ni ukaribu ambao hauwezi kuvunjika kirahisi sana. Damu ni nzito kuliko maji, na mara nyingi na siku zote pia tunaona kabisa kwamba watu ambao wamefanikiwa kupata watoto ni rahisi sana kurudiana, lakini pia kupasha viporo na vitu kama hivyo inakuwaga rahisi zaidi. Na ukaribu ambao kwa sasa upo, na kutokana na Diamond Platnumz yuko single, wengi wanaona na wanaamini kabisa kwamba huenda Diamond Platnumz ataweza kurudiana na Zari the Boss Lady, lakini inaonekana kuna ugumu fulani hivi na kunaonekana kwamba ukaribu ambao upo unarudishwa tu na watoto, lakini wao wenyewe bado hawajazungumza, bado hatujaona zile ambazo tumezoea kuziona kwa Diamond Platnumz. Ifahamike tu kwamba kwa sasa Diamond Platnumz hajaweka mahusiano yake wazi kwa kipindi kirefu sana toka ameachana na Tanasha Donna. Kwa hiyo inawafanya mashabiki wengi sana watamani kufahamu ikiwa Diamond Platnumz ataamua kujiweka tena kwa Zari the Boss Lady na waweze kutengeneza maisha, kuendeleza maisha, kwa sababu tayari wana watoto wawili, so maisha huenda yataendelea na yatakuwa mazuri zaidi. Kikubwa ni kwamba watu wamezidi kuzungumzia kuhusiana na maneno ambayo amekuwa akiyatamka Tiffah kwenye clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wanatamani kufahamu ni kwa nini, sababu gani ambazo zimepelekea mpaka Zari akaweza kurekodi clip hii ambayo kwa sasa imekuwa kubwa sana, na kwa sasa watu wanatamani kufahamu na watu wanatamani sana kumuona Zari akiwa karibu sana na Diamond Platnumz. Bana, ni story mingi ambazo zimezidi kuonekana kuhusiana na ukaribu na kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Nani anatamani kumuona Zari the Boss Lady akiwa karibu tena na Diamond Platnumz wakirudiana, huenda hata kufikia kufunga ndoa, kwa sababu tuliona mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea baina yao wawili, na kama unaikumbuka moja kati ya nyimbo ambayo ilizua gumzo sana ilikuwa inaitwa Yena, ambayo ilionekana Zari amevaa vitu kama vile shera na vitu kama hivyo, mambo yalikuwa mambo bulbul, mambo yalikuwa mazuri sana, mambo yalikuwa yanakuwa kama vile kuna pelekea kuwepo kwa harusi au vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa vizuri zaidi, lakini mahusiano yakawa yamekatika, na hapo ndipo ambapo tulimuona Zari akirudi kwake na kuendelea na maisha mengine. Una maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini, lakini kusubscribe utakuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.